Lile zoezi maalum la unywaji wa supu hapa Jangwani lazidi kushika kasi na kutaradadi, mambo ni mazuri. Hapa nipo na Fumau Mshairi, shabiki wa Young Africans, mzee wa ladha, aniambie kwa upande wake zoezi hili la unywaji wa supu ameliona vipi, na kwa upande wake supu amekunywa hajanywa, ataniambia.
Tabulele.
Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentemo, nikiwa sambamba na Bruno Carolela, tunakuletea matukio yote hapa Jangwani. Automedal Tanzania Limited, hawa ni waagizaji hodari wa magari na zote kutoka nje ya Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka na kwa gharama nafuu zaidi. Mzee wa Tabulere akiwa anatamba tamba.
Sisi hao.
Hii nyinyi hii inamaanisha nini?
Sisi hao.
Michomekeo juu, alafu pia na kitambi kina, yani michomekeo na kitambi.
Haina maanisha kwamba nimeshiba kitambi kimetoka. Azumu aone kitambi. Hiki kitambi hakijatokea popote, kimetokea.
Basi Bruno zoom kitambi.
Hii ni supu. Na hiki sio kama nimevimbisha, ni asilia na kushiba kwa leo ni supu hii baba. Hii supu ya ng'ombe.
Kumbe maana yake zile chapati tano ni nyingi.
Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau. Tumempasua Simba amelia kama nyau, nyau,
Sio ile
nyau. Kila kijaribu sauti inatoka nyau.
haitoki. Bwana we.
Unaongea nini? Max Nzengeli, Kaka Musonda, Pacome Zouzoua, Stefano Aziz Ki.
El Profesori huyo.
Mimi nasema supu bado ipo. Tuacheni tu enjoy. Nyie goli tano nyingi. Wananchi supu dei tukainywe sana kwa wingi. Ambao hawajanywa mpaka sasa hivi wasogee pale. Supu ipo na ikiwezekana watu watabeba nyama zingine wakaungie mchuzi nyumbani.
Ipo. Wakapikia nyumbani. Supu umeinywa?
Mimi nimeinywa.
Tujalie ladha ya supu.
Supu ina ladha. Ina ladha mbalimbali watu wasioijua.
Ina ladha mbalimbali.
Subiri sasa.
Nipo nasikia.
Ina ladha mbalimbali na tena inachachua kama Max Nzengeli, Pacome Azizi, Musonda pia ndo ladha yake ya supu.
Ndo ladha yake.
Ladha ya supu hiyo. Ukinywa tunasikia ladha ya Musonda. Ukinywa mbona Max Nzengeli? Ukinywa tena Aziz Ki. Ukinywa tena Pacome Zouzoua El Professor.
El Profesori.
Nasema profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, yani ni mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Bwana we, Pacome Zouzoua.
Zouzoua El Professor.
Yaani ndani Zinedine, alafu ukimpima vizuri mtupu.
Zidane. Ukimpima DNA Ronaldinho mtupu. Yule Zouzoua El Professor.
Ile shughuli ilikuwa pevu siku ile.
Bwana we.
Alikuwa anaenda hivi.
Hapo hujacheza na Max Nzengeli. Ni uhinga machachali akili kwenye ubongo. Anajua sana boli, umwite Mbappe wa Kongo. Ni Max pia Nzengeli ndo alowatoa mapengo. Meno matano yote kangoya Simba. Ndo akilia analia nyau nyau.
Yote matano. Meno.
Shughuli hakuna.
Yalitoka yote. Sauti ikipigwa hivi wapi?
Kila kijitahidi vitu kama hivyo.
Ulikuwa unasemaje? Ili wajue kwamba tano ni nyingi, wasigeuze chapati. Leo umezigeuza chapati. Umeonaje?
Si wapo makolo waliokuja kunywa wameona shughuli. Na acha tuna chapati. Ukiona tano nyingi, vaa kofia kama zangu tano kama zitakukaa.
Kama za kuenea.
Au vaa mashati matano kama utaona kero. Tano nyingi, hamsa.
Nyingi. Lakini kwa wingi wake, kwa sababu mmeweza kutia goli 5 Novemba 5, umejilazimisha mpaka zimeisha.
Mpaka zimeisha. Mimi si nishazoea kumfunga mtu tano. Kwa mtu ambaye hajazoea zile anakuwa ngumu sana kwake. Kwa hiyo mimi nishazoea, nimepiga tu ya Msonda, nikapiga ya Max, nikapiga ya Azizi, nikapiga ya Max tena, nikapiga ya bwana Pacome.
Kuna Mwanarunyasi alikuja pale akapewa chapati 5. Hivyo ulimchungulia chule, alizimaliza zile?
Hawezi kumaliza.
Hawezi kumaliza.
Meno kwanza hawana, matano yashangolewa.
Kozi hata apige vipi?
Hata apige vipi azimalize.
Azishi. Bwana vipi bwana, tujalie shughuli ya leo kwa upande wako umeionaje? Kila ambacho kwa unakitegemea umekiona leo licha ya kuwa na kajimvua aka.
Ndo wananchi wapo hivi. Yaani Yanga sisi tumemfunga Simba na mvua, ilianza mvua, watu watuenda uwanjani tumeenda na amekandwa goli 5. Sasa mbuse supu ya hapa. Yaani sisi tunasubiri bwana. Maana tusharudia mara mbili mbili, tunasubiri tena mara tatu tena. Wananchi tukarudi. Mimi leo kitambi sikipo hapa, nataka kifike hapa.
Kwa supu.
Kwa supu.
Nyama.
Nyama.
Ng'ombe 10 si mchezo.
Upande hawa ng'ombe wangekuwa upande wa wenzetu. Usingewajua sasa hivi nani kamchukua ng'ombe. Kwanza ile jambo usingelisikia. Ungesikia ng'ombe kamchukua mwingine, amefanya hivi shughuli imepita. Lakini Yanga ni timu ya wananchi, wanaenjoy na wananchi. Viongozi leo wamekuja, wameloa na mvua hapa unajua. Wameloa na mvua.
Na mvua.
Thamani wanavyothamini wananchi wao na sisi tunavyowatukuza. Tunawapa support. Ng'ombe leo wamechinjwa hapa. Kwani wameshindwa kuchukua wakagawana? Tunaenda kuchinja, chukua nyama hii, chukua nyama katia kwenye friji. Lakini wananchi, jambo la wananchi ile lingekuwa upande wa pili kwa makolo. Huyo ng'ombe mmoja sasa hivi wanagombania tu, again anamtaka Mangungu anamtaka. Mmoja sema niachie nitamfuga mwenyewe. Shughuli nzito.
Shughuli nzito. Lakini kwenu nyinyi bwana uwazi.
Jambo la wananchi.
Na mapande makubwa makubwa.
Yaani hapa bado nyama za kuchoma, wananchi wasiondoke.
Bado
Hii supu kuna za kuchoma na watazikaanga tena.
Kuna mwananchi amekuja sasa hivi hajasikia ladha ya supu na bado hajainywa.
Kwa nini hajainywa aende? Ladha ile ina Pacome Zouzoua ndani yake. Ladha ya supu ina Musonda, ladha ya supu ina Max Nzengeli, ladha ya supu ina Maestro, Magician, Stephane Aziz Ki, ufunguo.
Mwamba kutoka Ouagadougou.
Jamaa anakimbia na kijiji, alafu anafanya mpira pap, wote wanagombana wenyewe. Alafu anashinda kilaini.
Na kama kawaida yake siku ile kati ya tobo.
Kama Ana mambo mengi.
Ndio matobo.
Matobo ndo kazi yake, sio kaanza kumpiga tobo Fabrice Ngoma. Pap, watu wakapewa kadi. Akaenda kumtia tobo Aish Manula. Hajafanya hivyo, kafanya kwa Zimbwe Junior Shabaha, hajafanya hivyo kwa wachezaji kibao kashafanya. Kwa hiyo kuhusu swala la matobo, ifike kipindi wachezaji wacheze hivi. Wakienda kumkaba Aziz Ki, wanamkaba.
Wabane miguu.
Bila hivyo mpira itapita.
Mitobo.
Lazima ipite.
Kwa mfano ungeambia bwana Fumao, hebu bwana leo wachezaji wapo kempu. Ila chagua mchezaji mmoja hii leo mje mjumuike naye katika unywaji wa supu, ungemchagua nani?
Pacome Zouzoua El Professor.
El Professor.
Anakaba, eti anakaba. Kumbe Pacome anacheza. Ama profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, yani ni mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu. Zouzoua.
Au hebu angalia mkono wako wa kulia.
Ha!
Hebu angalia pembeni tena.
Unaona sasa? Umeona Pacome?
Angalia pembeni tena.
Ha! Mapacome watupu. Mapacome watupu.
Pacome tu. Zouzoua.
Mimi sijaona yani mazuzo watupu.
Wape ladha, wape ladha, wape ladha.
Wala nimwambie Pacome Zouzoua. Kuna dada zake huko hapo.
Okay.
Wapo. Yaani Wanzani hapa anaguswa na kolo yote. Sasa hivi kolo shabiki wa Simba akimwona mtu mwenye bleach anamkimbia. Anajua Pacome atakampiga chenga anaondoka.
Wakiona bleach tu.
Akiona bleach tu anakimbia. Pacome Zouzoua nini huyu? Au kichomekea wanakimbia, wanajua Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Sasa hivi Simba yote ukimfuata tu wewe ngurume unasikia
Nguruma utoki.
hautoki.
Bwana we. Lakini nao walikuwa wanasemaga kipindi kile na nyinyi mlikuwa mkisikia tu mkandaji mnakimbia.
Wacheza mkandaji. Mkandaji. Mkandaji naye alikandwa na Diarra.
Naye alikandwa.
Na Diarra yuko wapi mkandaji?
Lakini kama kawaida yake anakutia kidonda vile vile kama kawaida yake.
Kantia kitu. Na nimwambie tu mkandaji, kuna mifupa ambayo imebaki, wanaweza wakaichukua na vikopo ambavyo tumetilia supu, wanaweza wakachukua wakaenda kuuza peka wa faida kwao.
Maana hata ofisa habari, meneja habari wenu alisema kwamba kazi zipo nyingi, wakitaka wanakaribishwa, kuna kazi nyingi nyingi hapa kuosha osha vyombo.
Zipo, wamlete Kibu aoshe vyombo, achukue mifupa, kama wanafuga fuga wadudu wengine wasioruhusiwa wakawape wale.
Lakini shughuli leo imefana kwa kiasi chake.
Shughuli imefana kwa kiasilimia kubwa. Nikajua ndimu hazitakuwa za kutosha, lakini nimezipata ndimu za hapa hapa. Nilikuja na pilipili zangu kibao. Na mbeseni wangu wa supu. Kwa hiyo nimekunywa, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshiba na subiri taratibu zingine za nyama ya kuchoma.
Mimi sijanywa bwana.
Hujanywa? Twende.
Nijalie ladha kwanza, nijalie ladha tumalize. Nijalie ladha bwana, ladha.
Ladha. Da, ladha kiasi kwamba zimechukuliwa zote na supu.
Sasa sisi nataka ladha ya supu.
Wataka ladha supu?
Ladha ya supu ile nikainywe.
Ladha ya supu unajua ina vitu mbalimbali. Ladha supu nakwambia ina supu, ina vitu mbalimbali.
Mbali mbali.
Ladha ya supu ina vitu mbalimbali.
Mbali mbali.
Sasa vitu hivyo vya kwanza, ladha yake ukinywa kijiko cha kwanza unasikia ladha ya Kennedy Musonda. Ukinywa kijiko cha pili unasikia ladha ya Max Nzengeli.
Pia Nzengeli.
Ladha ya tatu, ladha ya nne Max tena.
Stefanie. Max Nzengeli.
Ya tano Zouzoua wa Ivory Coast.
Pacome.
Kwa yule jamaa ana hatari.
Mama anajua. Ukitaka kuamini kwamba anajua, angalia mkono wako wa kulia.
Angalia. Afu engineer kumbe ana roho. Sasa ndo mambo gani anatufanyia engineer Hersi? Kumbe kaenda kumfikishia rais wa FIFA ndugu yangu.
Bwana nikasikia mkapigwa na chapati buku.
Alafu rais wa FIFA naye alipokuwa jau, kaambia bwana kula wamepigwa 5, rais achika hivi. Akarudi akauliza ndo wale wa African Football League.
Anachekea chini.
Akarudi.
Bwana wewe kanywe supu. Fumau mshairi akitoa ladha za supu hii leo Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tupo hapa Mpenja TV. Yale matukio yote muhimu kuhusiana na tukio ama zoezi la leo utayapata hapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo. Nikiwa sambamba na Bruno Kalolela, tunapewa udhamini mnono na Automedal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Unafuata Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania ama Instagram @MedalMotors. Salia nasi, mengi mazuri utayapata kupitia sisi.